Nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere bae omoyo. Bare bare n'emechando naende emenge, nonye n'endagera tibabwati bakoria, batarere.
Mtazamaji, na nikubalie wakati huu nipate kuongea nawe baada ya machozi mengi sana kumpoteza kijana ambaye namuita kama mwanangu, anaitwa Jeremiah. Wengi mnamjua Jeremiah ambaye tumekuwa naye zako kwa bako kila wakati, na tulipata habari kwamba ameaga dunia, ikawa kwamba ni habari ambayo inahuzunisha sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapona polepole na taratibu zinaendelea, mipangilio ya kuweza kumzika rasmi apate kutoka duniani. Tukutane ile siku ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kurudi duniani. Kweli hatuishi milele. Wanasema kwamba kuzaliwa pahati, kufa lazima. Wengi wamekuwa wakiulizia kijana Jeremiah kwao ni wapi, lakini ni ukitoka Kisii Town upande Menyengwa uingie ndani mara ambapo I think wanaita Nyagesa, hapo ndo the real place. Ila siku ya kesho tutakuwa kwao pale Jeremiah, na tutaweza kuwa live kupitia kwa channel yetu moja ya Mwamogusii TV. Mara kwa mara nikija hewani huwa nakwambia kwamba siku hizi hatuendi moja kwa moja hewani kupitia kwa channel yetu ya Prophecy Audiovisual. Siku hizi huwa tunaenda live na Mwamogusii TV. Kuna wengi ambao mmekuwa mkijiunga na mazungumzo ya moja kwa moja live kwenye TV yetu ya Prophecy Audiovisual pale, lakini since niliwaambia kwamba tunahamia Mwamogusii TV sasa hivi kwa channel ya YouTube, program zetu toka asubuhi mpaka usiku, yani 24/7 utazipata kwa Mwamogusii TV. Kiini changu kuja hewani, maneno ya Jeremiah yalikuwa by the way, lakini tutayazungumzia kiundani hapo siku ya kesho. Kwa sasa nilikuwa nimekuleta kwa habari nyingine moja. Nataka tuzungumze juu ya mama mmoja ambaye amekuwa na matatizo mengi sana. Matatizo yamemzidi na nikaona kwamba jambo nzuri, hata kama tunalia, huyu mama anateseka sana na hali yake si nzuri. Na kitu kibaya dunia hii ni kuona mtu ana tatizo, ana shida nyingi sana na kumsaidia na kuanga vigumu. Sasa nimeshindwa kunyamaza, huyu mama anaumia kweli. Nimeona kwamba acha nichukue hatua, nije nimuone na nimlete hewani, ikiwa kwamba kuna mtu pale ataguzwa, tupate kumsaidia huyu mama. Ukiwa na afya yako, shukuru Mwenyezi Mungu. Unalala, unaamka, unafanya kazi vizuri, unakula mshahara, shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa vyovyote vile, jinsi ambavyo ulivyo, shukuru Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho utatumia ni chake Mwenyezi Mungu, na kama amekuweka katika ile hali yako wewe unayo nzuri, basi una kila sababu ya kusema Mungu asante. Basi mpenzi mtazamaji, huyu ndo mama ambaye msichana yake ni mgonjwa. Ningependa tu tupate kupata picha kidogo, alafu kisha baadaye tutamuona mgonjwa mwenyewe. Naki amarieta okorokwa?
Inche nkorokwa Neria Kerebi Ongubo.
Aiga ng'ai tore?
Aa Mboburia.
Boburia.
Eh.
Okay.
Eh.
Gwateba amarieta Neria?
Kerebi Ongubo.
Kerebi Ongubo. Omwana oyo nabwate omochando. Omochando ki abwate?
Buna akanyorete riria anyorete accident, achandegete kogoro nkoiyo. Nabo bachiete bakamonacha okogoro igaa, bono bakamotebia ngochia komorosia bare. Bono korwa erio togachia koganya twachire goeta abanto bachire goetana na abairi na abasani, mpaka bono twasangaire bono tore igo. Okogoro okwo kwagundire, bono na amaira oka gokonya komwaga. Oroche nimbwate emechando komoimokia, kogora ebinto biria nkomoboa, komogorera ebinto ebi emepira eye, gaki nimbwate emechando ngosaba amabera, oyoranche gonkonya ankonye. Eeh.
Ng'aki ng'ana naki abere omorwaire?
Emiaka 14.
14.
Eeh.
Egari ng'ai banyorete ajali?
Longisa aria roche.
Oh, neri yagwete aria Longisa?
Eeh, Mororaini.
Oh.
Eeh.
Okay.
Eeh.
Pole sana. Company temwakaneti?
Yaya, timwakaneti bono intwe buna tware konya goeta, tokaigwa ng'a momura omwabo nabwatetie echia omwana gose iga aetwe batachiete komorigereria ko bamotigete abwo, bono ninche bieka nkonya goeta nere.
Oh. Naki bono, naki mokonyora chibesa chia daily chiokomoshughulikia?
Ntori konyora abana barenge aba bachire gotema igo, mpaka chiaerire bono ango onye ndiri buna riria konya bataetire roche emiaka 14, tokogenda ande twarwa 100,000, bakogenda ande barwa 150,000, ng'a ngokorerwa are nyagitari teiyo totaraeta. Kera enyagitari togachia goika Kericho gochia ii ntonyoreti. Togende Gichaba kende nkeiyo. Bono twaetire kera ase, nyagitari teiyo totaraeta nyore Nairobi, twaetire Kenyatta, St Mary's Mumbu, bono taranyora gokonya tu gose obwenire.
Bono chibesa nigo chitakire?
1,500, 150,000.
150,000. Sawa. Basi omwancho omorigereria ndo huyu mama ambaye mwanake ni mgonjwa, alipata accident. Acha tuende nyumbani alafu tumuone mgonjwa mwenyewe, nitakupasha zaidi. Asante ase ogotorigereria, tiga nkoire eyemo ase eyemo mpaka ase omorwaire.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya. Nyasaye ore igoro ere naroche eria yogokora, genderera gokora maya, wakorire tokonyara otigere Nyasaye ore igoro, nochogese amatunda yogokora maya. Ande onsi nigo gokora, tikwanya konyora monto kogoteba wakorire buya. Nyasaye ore igoro naroche. Abarari baito, genderera gokora maya, abateri, Nyasaye ore igoro naroche. Nonye n'abarandi, genderera gokora maya, ikamogese amatunda yogokora maya.
Hiyo miaka yote ambayo ulisikia mama alisema, nataka nimutaini kidogo tupate maelezo yake vizuri na tuone kama kweli Mungu atatuwezesha kupata labda msaada ambao tutatafuta kwa sasa. Naki naki ndo
Mbuya lakini tindi buya.
Ndi buya ori rensi tibati osaba barigereria mbakoigwete bwatange mic.
Tindi buya mono.
Tori mbuya mono, naki amarieta?
Doris Moraa.
Okay. Doris Moraa ninka?
Ninka.
Okay. Sasa bono Doris ntoche amagoro nabwate eshida naende by the information nabo nyigwete ng'a nobwate a very serious problem. Naki ochagete korwara?
Bono nanyorete road accident 2007, ngatwara injury spine.
Spinal?
Spinal cord.
Okay.
Yabunegete. Bono okogoro oko kwa right, hip joint ebwate esida, nyore esumbuete ekomwaga amaira.
Bwango iga mpaka narenge nyagetari, abanyagitari bakantebia nonya na omobere oyo ore buna ore iga, amaira aendererete gotira gocha rogoro, ngachaka kobetwa chisindani enda, chitange amaira tatira gochia rogoro. Eeh, atange ekirori.
Yaani bono ako iga koreng'ana na ase ebichunti ase orwarete, nere yachakire koreta effect omobere bwonsi? Okay.
Bono bare kobeta chisindani enda, ekiroti ngetira gocha rogoro geika ase enkoro.
Okay. Naki bono onyorete accident?
Accident twarenge korwa Gusii, twarenge korwa bwane, baba omwabo omosacha asirete, ekere twachete, twarenge koirana, togaika Longisa, egari ekagwa roche, egaita abanto 18, lakini inche Nyasaye agankonya ngatigara.
Ogasurvive? Ekero mwa amatanga mwachete?
Ee, amatanga twachete.
Yomo efamily member?
Ee, ye egrandma, egrandi neighbour.
Okay. Abanto bagakwa, ase abanto abwo mwarenge from the family onde nare osirete?
Ee, nare osirete. Omosubati nasirete oyomo.
Okay.
Ase efamily twarenge abanto batano.
Oh. Then bono engaki gwasogete, bono ogacha okarwa gose kwamwete tiga orachanka gose bagosereti nki kiabera?
Inche narenge nyagitari, rioka rioka kwanza naberire nyagitari emiaka emenge.
Emiaka erenga?
Emiaka 4 naberete.
Nyagetari? Okay.
Ndare konyara koboka, ndare konyara goisaransa. Komaka igo narenge ororo, gochia goakera omosacha oyio esimi chibesa chiatakeire, kwanza narenge ema chibesa chiatakeire half a million. Ngachia goakera omosacha oyio esimi, atome chibesa, nkanyora na omokungu okobwata.
Mokungu achete akanyuoma omong'ao?
Anyuomete omokungu. Kwanza bagakora mpaka enyangi.
Ke, enyangi ekanisa? Ng'o obwataneti father?
Father obwatanete.
Enyangi? Father tamaete ng'a noro?
Timaeti gose namaete ekiagera inche nyagitari nare.
Okaigwa bakorire enyangi?
Ee, bagakora enyangi.
Agakoruka?
Akanduka.
Korwa erio tana kororekana?
Tinaya komorora yaya.
Mpaka bono?
Mpaka bono iga.
Okay. Nkobwate abana?
Nimbwate omwana oyomo.
Ayio akare gose?
Naro atirimboka gochia maate abwo.
Okay. Bono egento kegokumia igo mpaka bono tana gokorigia mwana gokwana bana komoigwa.
Ee bono.
Okay. Naki bono ogocha kwanyora chibesa chiago gwachire gwakora amatibabu?
Mbuya mono, chikanisa chigonkonya, na abasani.
Okay. Okogoro ng'ai kobwate eshida kabisa kabisa?
Oko kobwate ebichenti iga. Okoroga.
Kobwatokanete?
Kobwatokanete, tiga barete egesire keria ngwarokia keria nagotigaire.
Oh. So for all those years kwana gotema nonye gotara nonye nase
Nonya nonya ebiara ebi mbire konyegera.
Bire konyegera. Nabo obimbete all the time?
Ee bono.
Okay. Ah. Bono I think egento keria gwantebia ng'a na esimi mbachete bagakoroga ekwende kora please. Ntabe bono abanto bonsi pi barwa aa. Aye twatigara? Oh yeah, kuna engaki nere gwantebeti ng'a bagacha bagakobekera bagakoroga esimiti bagakobekera.
Ee, ebichenti eyio.
Ribaga riarenge oo?
Iga bwenene, tiga bandetere egesire ekio korwa nyomba abwo.
Okay. Bono esimiti naki babegete enkong'u gose?
Esimenti bakorogete kabara timaeti naki bakorogete, ekiagera theatre tori koigwa.
Okay.
Lakini ekero omonyagitari antebetie, nyuma atarang'ira theatre, antebetie agokoroga ecement, abeke. Abeke ime.
Iga akoroga ecement akakobekera ime.
Akabeka ne chiantibiotic.
Teri gokoroma?
Chikoroma sana mpaka omogongo nkoigwa buna ne chinsanako chikondoma roma.
Bono ecement ino ere mpaka bono?
Noere ime.
Okay. Wa egasi nabo ere enkong'u sana. Okay, ngwante ng'a mbagotebeti according to consultation bagoteba ng'a oise konyora ekewango gete gie chibesa, nabo oraende ekero kende obweni bwa omochando oyo oere.
Ee.
Yeah. Chibesa erenge?
150 basaba.
150,000? Nyagetari ki?
Mapo.
Mapo. Aye gotoka?
Gochia Suneka.
Suneka. Okay. Uko sure kabisa ukipata hiyo pesa utapona?
Waliniambia nitapona.
Echibe ne chichuma bakobekera gose ki?
Batebete onye chichuma esauri amagoro are weak, atanyarekaneti babeke artificial bone.
Okay. Nabo okoba buya. Ah. Basi mpenzi mtazamaji, nilikuwa nikimtaini dada yetu hapa ambaye Alipata accident, is it 12 years ago?
14 years.
14 years ago alipata accident pale Longisa. Kama uliona basi ambayo ilipata accident na watu wengi wakafa, she managed to survive kwa sababu Mungu ndiye ambaye alijua sababu haswa ambayo imefanya apate kumwacha awe hai asurvive. For 14 years she has been struggling with the sickness. Alipata hip joint ikakuwa disconnected na amekuwa na shimo hapo. Alipoenda daktari ilibidi kwamba walimwambia kwamba wakoroge cement kidogo wamwekee. Walikoroga cement wakamwekea kuziba shimo ambayo ilikuwa pale. So ni muda mwingi sana usiku halali. Jinsi ambavyo nimepata kupata information ni kwamba usiku halali, kila mara ni kulia, kila mara kuteseka, na ukiangalia hapo chini hata haja kwenda inakuwa vigumu, itabidi tu amalizie haja jinsi ambavyo alivyokaa hapo. Ulisikia mama akisema pale kwamba amekuwa akimshughulikia mambo na pampers na kila kitu. Ukikumbuka vizuri, nilikuletea story ambayo ni ya dada ambaye anaitwa Molly, Molly Kemunto. You know the lady. Ukimsikiza vizuri story ni similar na yake, kwamba hata yeye Molly nikuta kwamba kuna sehemu ambazo amekatakatwa nyama ili kuziba kwingine ambako labda kuna matatizo. Sasa yeye baada ya kutoa nyama labda walikoroga cement wakamwekea kuziba kule ambako kulikuwa na matatizo. Amezungumzia kwamba kumekuwa na shida kwamba ugonjwa umeanza kupanda na matatizo yamekuwa mpaka usaha umeanza tu kupanda, na walimdunga sindano kwa mwili ili kuzuia isije ikamwathiri. Ukisikia kwamba afya yake iko matatani, iko katika shida, na natumai kwamba Mwenyezi Mungu aliyemweka hai hatamwacha apate kufa, kwa sababu kuna wengi ambao walikufa siku hiyo, yeye hakufa. Sasa nimekuja kwako, nilikwambia hata kama tunalia kwamba tumempoteza kijana wetu Jeremiah, lakini kuna wale ambao wako hai, tufanye nini? Kwa sababu mwenzetu Jeremiah ashaenda, huyu ako hai, si tufanye kakitu tumsaidie. Inakuwa vigumu ama inakuwa vigumu watu wengine kuingia katika mfuko kumsaidia mtu akiwa hai, na wengi. Hebu pause. Ni ready. Basi mpenzi, na naomba kwamba tupate kusaidia huyu ambaye ako hai, hata kama kweli tuna machungu sana, kwa sababu ni siku mbili tatu mwenzetu Jeremiah akatuacha. Imekuwa bad luck na tumekuwa tukimshughulikia Jeremiah hapa na pale, kila siku akihitaji madawa tunashughulika, lakini sasa dada mwenzetu huyo bado yeye yuko hai, hajatuacha bado, na jambo nzuri ni kumshughulikia pia akiwa hai, isije ikawa kwamba tutamshughulikia angali ashaenda. Programu yetu tumeipa jina moja la kusema kwamba msaidie mwenzio akiwa hai. Dada mwenzetu ako hai. Nilijaribu kumwambia kwamba nije siku mbili tatu ama wiki ijayo, nikaona kwamba tatizo lake imeenda mbali, kwa sababu ukisikia kwamba usaha umeanza kukuwa na kupanda, inamaanisha kwamba maisha yake yako katika kashida. Nikasema kwamba hata kama tuna majonzi mengi, acha nije nimuone, tuone kama tutapata usaidizi wa kumsaidia. Wale ambao wanaendelea kuchanga katika WhatsApp ile ya maandalizi yale ya Jeremiah, nashukuru sana. Nimeongeza mzigo mwingine because I know maybe those are the very, very people ambao tunafikia kama Mwamogusii TV, na imebidi tu nije hewani, hata kama tunaendelea na ule mchango pia nahitaji mchango hapa. Inaweza kuwa kwamba kuna wale ambao wametoa na kweli hawana ama hawajakula salary, na kuna wale baadhi labda wako pale na walikuwa wamechelewa pia kutoa. Inaweza kuwa kwamba kilipo hichi kimekufikia. Nimekuja kwako kwa ombi moja kwamba tupate kumsaidia dada huyu apate kwenda katika hospitali apate matibabu yale ambayo yatamwezesha kurudi kwenye afya yake. 150,000 si pesa mingi kulingana na mahitaji na pesa mingi ambazo tumekuwa tukiomba hapa kwenye mtandao. 150,000 is not a lot of money. Nakumbuka mama Yukabet mmoja yule, wakati tulileta mtoto ambaye alikuwa na uvimbe mwili wake mzima, mama aliweza kutoa 100,000 peke yake. Kama unakumbuka, toka Nyamira yule kijana, lakini nashukuru Mungu kwamba kijana, Mungu alisikia kilio akapona. Imagine if Mama Yukabet, she can be able to give 100,000 yeye peke yake. So yamaanisha kwamba tukipata watu wawili watatu wanaweza toa even 300,000. You know, everything we have imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Mimi chochote ambacho ninacho, hata microphone hii yake Mwenyezi Mungu, hewa hii ambayo naopumua, kila kitu yani natumia loan yake Mwenyezi Mungu. I don't own anything. Ikiwa kwamba mimi nitatoka kesho, nitatoka niache kila kitu.
Ikiwa kwamba Mungu atakubali kwamba Denno, leo nimekuita, njoo, nitaenda pasi na kila kitu. Najua wewe uko pale, you have all the things. Uko na pesa, uko na gari, uko na kila kitu. Vyote vyake Mwenyezi Mungu, you don't own anything, kwa sababu tunaishi in the expense of the living God. Dada huyu anavyoishi hivi, anatumia credit yake Mwenyezi Mungu. Si kwamba ni kwa ajili ya nguvu zake ama mazingaumbwe ama chochote kile. Anaishi in the expense of the living God. Sisi pia tunaishi hivyo hivyo in the expense of the living God. Sasa ikiwa kwamba nimekuja kwako, nahitaji msaada wako, naomba kwamba upate kunisaidia mimi. Na kuna baadhi ya mambo unaweza ukafanya ikawa kwamba kwake Mwenyezi Mungu umefanya jambo ambalo ni nzuri sana. Huenda ikawa kwamba kesho ilikuwa siku yako ya kwenda, ama kesho kutwa, ama mwaka ujao, ama wiki mbili tatu zinazopita, lakini kuna baadhi ya mambo huenda ukafanya na yakampendeza Mwenyezi Mungu na akasema kwamba you deserve to be alive. Kumbuka ni mengi ambayo unaona kila siku ukipita barabarani unakuta ajali, wengine wamekatika mikono, wengine wamekufa, wengine wanapeleka moshari, ama kila siku umekuwa wewe ukizika. Ukienda pale unakuta mazishi, ukienda huku na unajiuliza kweli huyu alikuwa na chochote? Yani alikuwa na kila kitu, ana chopa na kila nini, ana kila kitu. Sasa mbona ameenda na mimi maskini kweli? Mtu yani sina, tuseme gari yako ndogo, gari yake kubwa, ameacha vyote ameenda. Unajiuliza maswali mpaka unashinda kweli Mungu anafanya kazi vipi? Mbona akaenda? Ama vijana wadogo wameenda wakakuacha wewe mzee. So ningependa kukusihi kwamba tupate kumsaidia dada huyu apate kurudi katika afya yake, ili naye apate tabasamu hata siku moja katika usoni mwake. Kuna mengi ambayo tunaleta hewani. Nashukuru Mungu kwamba mmekuwa mkichangia sana, na mimi niliwapromise kwamba vijijini nitatembea, nitapanda milima kuwaletea picha jinsi ambavyo watu wetu wanavyoishi. Niko mbioni, niko barabarani, niko kila mahali kuhakikisha kwamba nimeweza kuwaletea picha ya watu wetu jinsi ambavyo labda wanataabika. Wewe ukiwa salama, watu wengine hawako salama. Ningependa tusaidiane, tupate kubebeana mzigo zote, tupate kuwa salama. Sasa singependa kuongea mengi mengi sana. Dada amejielezea, na huu mguu uko na tatizo kubwa sana. Angefungua wengine wenu labda hamwezi mkakula. Kuna wale ambao mioyo yao ni miepesi sana, moyo huenda ukachafuka. Lakini nitakuwekea x-ray upate kuangalia x-ray, uone hilo shimo ambalo liko hapo na uone kweli kwamba this lady anahitaji msaada wetu. Wacha Mungu aliye juu akubariki sana. Nataka nikupe nambari ya simu ile ambayo utakayotumia kurusha chochote kile ambacho maybe uko nacho, ili tupate kumsaidia dada yetu, hip joint ambayo imekuwa disconnected, aende aekewe chuma, na natumai kwamba atakuwa sawa. Hiki ndicho ambacho ni x-ray ambacho kilifanywa, na kwa umbali kinaonyesha shimo ambalo lipo katikati hapo. Shimo hili ndio ambalo limemtesa sana, na hapo katikati ukiangalia hapo hapo ndo waliweza kukoroga cement wakamwekea ili kuziba kidogo, asije akaumia sana. So naomba kwamba wewe kama uko pale, daktari, mtu ambaye ni mtu wa ushauri, mtu ambaye ni mtu wa maombi, hapa tuhitaji vyote: ushauri, tuhitaji hela, tuhitaji nini? Tuhitaji pia msaada wako wa pesa. Kama una chochote ambacho unaweza ukamsaidia dada huyu, ningependa kwamba tupate kusaidiana. Naenda kutoa nambari ya simu kwako wewe mpenzi mtazamaji, na upate kunisaidia tu chochote kile ambacho utakuwa, dada apate kurudi hospitali, apate kutibiwa. Si furaha yetu kila siku kuja kwako kuleta visa kama hivi, lakini inabidi kwamba huenda ikawa ni dadako mgonjwa, ndugu yako mgonjwa, huwezi ukakaa tu hivyo bila kuchukua hatua. Sasa hawa wenzetu, kwa maana nimekuja kuzunguka dunia yote na kugundua kwamba kumbe sisi ni mandugu na madada. Kuna mahali ambapo nimekuwa nikiitwa kazi na nikijaribu kufuatilia vizuri nakuta kwamba, oh, kumbe huyu ni shemeji, kumbe huyu dadangu, kumbe huyu nani. So wote sisi ni mandugu na dada. Sasa ningependa tumsaidie dada yetu hapa. Chochote kile ambacho unaweza ukakuwa nacho tupate kumrushia kwenye simu yake, na najua kwamba kitakuja msaada sana. Si una simu, namba ya simu, sio? Yote inafanya WhatsApp, inafanya, mtu akikutafuta atakupata, sio? 24/7 iko na moto. Haya, vizuri sana. Basi labda nataka tutoe nambari ya simu tukimalizia. Kuna chochote ambacho labda ungemwambia mpenzi mtazamaji ambaye anakutazama muda huu kabla tumalizie?
Mimi nashukuru. Nashukuru sana. Ni ile tu mtu una feel guilty na hiyo maisha. Naona hata hii miguu haitoshani. Hii imekuwa ndogo kuliko hii, imekuwa fupi sana. Juu inaumia sana.
Okay.
Naomba tu wenye wako na roho ya kusaidia waweze kunisaidia niweze kutibiwa.
Okay.
Nami niweze kukaa nifanye kazi yangu.
Okay. Nairobi ulikuwa unafanya kazi, eh?
Nilikuwa nafanya kazi.
Okay. So ndio imekuwa tegemeo labda kusaidia mama vitu vidogo vidogo vile.
Lakini sasa sifanyi.
Sasa hufanyi chochote. Haya basi, mpenzi mtazamaji, alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni moja kule Nairobi, lakini ikawa kwamba amehusika kwenye ajali hiyo na ikamfanya jinsi ambavyo alivyo. Saa zingine amesema kwamba una very guilt na haya maisha, unashindwa. Mtu akitembea mpaka unashinda kweli, mbona mtu anatembea, kwani ni muujiza ama ni nini? Yaani kwake yeye mtu kutembea ni muujiza because in the past 14 years amekuwa tu akikaa hapa. Sasa akimwona mtu mwingine akitembea anaona kama ni muujiza. Na kuna miujiza mingine mingi mingi, lakini sisi tunapeleka mambo mengine ama tunayaona kama mzaha. Ukiona kwamba uko na ka advantage kidogo, tunaona kama ni mzaha tu, lakini Mwenyezi Mungu yeye ni wa neema na anatupenda sana. Sasa nataka nikupe namba yake ya simu, na ikiwa kwamba umefanikiwa ama Mwenyezi Mungu amekusaidia kwa njia moja ama nyingine, tafadhali turushe kakitu tu, hata kama ni kidogo. Najua kwamba kuna mahala ambapo kitamsaidia apate kurudi hospitali, awekewe chuma na maisha yake angalau yawe sawa. Natamani sana kurudi kazi kule ambako alikuwa anafanya, lakini kwa sababu ya hali yake ya maisha jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa, hawezi akarudi. Najua kwamba tukimsaidia hatakuwa hapa tena akiomba msaada kwamba asaidiwe, tutakuwa tumemsaidia kabisa. Wengi wanasema kwamba ukisaidia mtu, mupe ndoano aende kwa mto akafue samaki mwenyewe, badala ya kumpa samaki awe akiomba kila siku. Imetulazimu tuyalete haya, hata kama nimekuambia kwamba tuna mengi hapa katikati ambayo yametuchanganya, lakini hili nalo limebidi tulilete kwa sababu ya ile urgency ya pesa ama urgency ya kusaidia mtu ambaye labda ako katika hali mahututi na anahitaji msaada wa haraka. Tupe namba ya simu.
0713.
0713.
39.
39.
20.
20.
16.
16. 07 13.
13. 39.
39.
20.
20.
16.
16. Majina yale ya M-Pesa?
Doris Moraa Onkubo.
Doris Moraa Onkubo. Basi, mtazamaji, asante kwa kuchukua muda wako mfupi kututazama, na naomba kwamba hichi clip ukiangalia, tafadhali fanya jambo, fanya hatua. Huenda ikawa kwamba huna pesa, we tuombee tu. Mwenyezi Mungu akafungua milango na wale ambao wana pesa watusaidie pesa. Ikiwa kwamba una ushauri wa miti shamba na miti mingine ambayo huenda ikasaidia dada, pia yote twayataka hayo. Mambo ni matatu: pesa, ushauri, pia maombi yatafanya vizuri. Naomba nikuage na wale ambao labda wanapendelea ama wangependa kufuatilia mambo na Jeremiah, ninakwambia kwamba upate kutufuatilia kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV. Nenda YouTube, type jina Mwamogusii TV, utapata Mwamogusii TV, na hapo ndipo tutatumia kwenye kustream. Labda wataka kuangalia mazishi, ratiba jinsi ambavyo ilivyo, hiyo ndiyo channel ambayo tutatumia kustream, na pia tutaitumia hiyo hiyo channel kukuletea matangazo na vitu vingine ambavyo wahitaji. Channel yetu ipo njiani, muda si mwingi sana utatuona hewani kwenye decoder yako. Tuombee na sisi tukuombee, tusaidiane, tupate kuishi katika dunia, kwa sababu muda si mwingi sana tutaondoka tuende kumlaki Yesu mawinguni. Sasa kuna ile live streaming ambayo tumekuwa tukifanya kila siku kwenye Prophecy Audiovisual TV channel, nakuambia kwamba tushaihamisha. Kwa sasa ipo kwenye Mwamogusii TV YouTube channel, utaipata hapo. Sasa nakuaga na kusema kwamba Mungu akubariki na akuguze na akupe moyo wa kutoa. Chochote ambacho unacho, rusha kwenye hiyo namba kwenye runinga yako hapo. Najua kwamba Mungu naye hatakuacha tesema. Nimekuambia ukipita barabarani unaona maajali, unaona mambo mengi yakitendeka, Mwenyezi Mungu yeye amekuacha. Si kwamba uko mzuri sana, ni ile tu Mungu anakupenda na amekuacha ukuwe hai kwa sababu moja tu, ufanye mambo kama haya, kurusharusha tu pesa, watu waokoke, watu wasaidike tu, watu wapone, na yote yatakuwa sawa. Mjaribu Mungu na wewe utaona miujiza mingi ile ambayo atakuletea. Kesho tukutane kwenye ibada kwao pale ya Jeremiah, na ikiwa kwamba unataka kushiriki hiyo ibada pamoja nasi, basi wewe subscribe ama ingia kwenye hiyo channel ya Mwamogusii TV, utatupata pale live. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Hadi tutakapoonana tena, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.